Tumekuja hapa Rumakali kwa ajili ya kuangalia mradi wetu huu wa maji. Mradi huu kama mnavyofahamu uliwahi kubuniwa miaka mingi iliyopita toka mwaka 1975, na upembuzi wake wa mwanzo usanifu ulifanyika mwaka 1998, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza kuwa tuongeze vyanzo vya umeme kwenye nchi hii. Pamoja na uwepo wa bwawa la Mwalimu Nyerere ya wananchi yanayotokea yatahitaji umeme mwingi zaidi huko tuendako, na ni lazima tujiandae sasa kwa ajili ya miaka inayokuja kwa kujenga vyanzo vingi zaidi. Chanzo kikubwa kimojawapo ni hiki hapa cha hapa Rumakali. Tunafurahi kwamba upembuzi yakinifu umekamilika mwaka 2022 na sasa tunakwenda kwenye hatua ya kutafuta mjenzi, na mjenzi tutampata kwa njia ya ushindani wa tenda. Tunao vile vile mradi wa Ruhudji ambao utakuwa unazalisha megawatts 358. Ni mradi mkubwa, lakini huu utakuwa unazalisha megawatts 222. Wito wangu kwa Watanzania na hasa wananchi wa Makete, tuyatunze mazingira ili mazingira haya tupatie maji ya kutosha kwa ajili ya kuzalisha umeme. Na tunataka tuangalie na vyanzo vingine vile vile. Kama mnavyofahamu, tumekuwa tukitegemea vyanzo viwili vya umeme peke yake hapa nchini, umeme wa maji pamoja na umeme wa gesi. Sasa tunataka tuongeze na vyanzo vingine, upepo. Kule Makambako kuna mradi mkubwa wa umeme ambao utakuwa unazalisha megawatts karibu 600, na wenyewe tunaupa msukumo mkubwa uweze kukamilika, uanze kufanyiwa kazi. Lakini mtaona tuna miradi ya sola, miradi ya jua ambayo na yenyewe tumeanza kuifanyia kazi. Kule Kishapu tunajenga mradi mwingine, tumeanza na megawatts 50, baadaye tutaongeza megawatts 100 ili mradi mzima upate megawatts 150. Nia yetu ni kuwapatia Watanzania umeme, na kadhia ambayo tumeipitia hapa na ambayo imekuwa ikijirudia kila baada ya kipindi fulani kwenye nchi yetu, basi tuitafutie suluhu ya kudumu kwa muda mrefu kwa kuwapatia Watanzania umeme unaotokana na vyanzo vingi tofauti tofauti. Hata kukitokea tatizo kwenye chanzo kimoja, basi chanzo kingine kiweze kuwapatia umeme wa Tanzania.